Mara ngapi nikueleze ili uelewe kwamba sitaki kuwa nafuatwafuatwa? Hivi unajua kama na pressure, unataka kunionyesha kwamba wewe una uchungu wa maisha yangu kuliko mimi mwenyewe?
Ni wajibu wangu kukukumbusha.
Hamna cha ajibu bwana, mimi mwenyewe nakumbuka, najua kwamba nitakufa. Naelewa hilo swala. Sitaki kuwa unanifuatafuata bwana.
Clamvevo anaona kama wanamsumbua sana. Yaani ukweli ni kwamba huyu jamaa uwaga hana mzaha kabisa. Tunakumbushwa pale ambapo Mgaya alipopitia changamoto kama hiyo, lazima aliweza kuchukuliwa kirahisi sana. Kwa hivyo Clamvevo kama akileta masiala, basi kirahisi tu anachukuliwa mapema kabisa. Sasa je, itakuwaje? Tujikumbushe tu labda kwa wale ambao hawaelewi ni kwamba Clamvevo sheti alilopewa anatakiwa aweze kumbaka mama yake, yani aweze kufanya mapenzi na mama yake, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wake. Hapo awali mchungaji alikuwa ni kikwazo, lakini kwa sasa hivi bado mambo ni mazito, kila mipango anaipanga inavurugika. Sasa je, atafanikiwa? Je, ni mpango gani alionao kwa sasa? Huenda hicho ni kitu ambacho unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako haswa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike na nikuambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kupitia hili basi tuweze kuanza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, ungana na sisi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona ni kwamba rasmi walikuwa wameelekea kuweza kushiriki katika ibada yao na ibada hiyo huwa mara nyingi inakuwa ni ya uapisho. Maanake ukiona kuna ibada imefanyika, basi ujue kuna mtu mpya ambaye amekuja kujiunga. Sasa katika hii episode tuliweza kuona kwamba kuna namna ambavyo wasanii wamejiunga pia. Humo tumeona wakina Diamond Platnumz, lakini pia tumeweza kuona wakina Harmonize wote wapo humo kwenye hicho chama. Kwa hivyo yule msanii alipomwambia pale Tony akamwambia kwamba hata wasanii wakubwa wote wapo. Sasa katika hatua inayofuata ni kwamba huyo msanii atakapoenda kule atawakuta wale wasanii wakubwa kama wakina Diamond. Kwa hivyo atashangaa sana na kuweza kuona mbona haya, mbona kulikoni, mbona hivi tena. Kwa hivyo moja kati ya kitu ambacho kinachokwenda kutokea inayofuata. Sasa tuachane hiyo issue, tuzungumzie issue ya Chi ambayo kwa sasa ipo on trending na ipo moto kinoma noma. Kwa sasa hivi ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mapya kweli kweli kwa sasa, ambapo kwa sasa hivi tupata nafasi ya kuweza kumuona moja kwa moja huyu ambaye ni Chi ambaye kwa sasa hivi anapitia maisha magumu sana na changamoto kubwa sana, hasa katika swala zima lake la ndoa au swala zima la kimapenzi ambalo kwa sasa imekuwa ni changamoto kwa namna ambavyo ukijaribu kuangalia jinsi mambo yanavyokwenda, ama hakika ni balaa zito kinoma noma kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Chi ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli sana, alikuwa anampenda kweli Kiulizo, lakini kwa sasa hivi ndoa aliyojiingiza, na sababu kubwa iliyosababisha aweze kuingia katika hii ndoa ni kwa sababu tu ya mambo ya kifedha, ambapo tunajua kabisa kwa upande wake binafsi swala zima linalomsumbua kwa sasa ni yeye kwa kujikuta mama yake shinikizo kubwa, lakini pia pesa. Alijua yani mambo aliyoyatarajia Chi hakujua kama angekuja kuwa hivi, kwa sababu ukweli ni kwamba ndoa sio tu pesa. Ndoa pia inahitaji amani na furaha, ndio kitu ambacho ni kikubwa. Sasa inakuwaje unaishi sehemu ambayo mtu ambaye unaishi naye hamna mahusiano mazuri na yeye? Yaani mnaishi na mtu ambaye ukweli ni kwamba unapitia changamoto nyingi, lakini yeye hata ajali. Kuna vitu ambavyo unakuwa unavihitaji yeye hata hawazi. Kwa hivyo hiyo inapelekea moja kwa moja kuwepo na namna ambayo kwa upande wako binafsi unakuwa unaona kwamba hicho kitu sio kabisa na hakikubaliki. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, hasa kwa upande mzima wa Chi kwa namna ambayo anayopitia changamoto kubwa. Sasa je, wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiona kitu hiki kwamba je, binafsi kwa upande wako unaona haswa ni kitu gani ambacho Chi afanye? Na ikumbuke kuwa Chi alielekea kule hospitali kuweza kumuona na kweli kagundua Kiulizo hali yake ni mbaya, na ukijaribu kuangalia wale rafiki zake wamesema wasimwambie kwa sababu wakimwambia anaweza akajikuta akapitia hali ngumu. Lakini mimi na imani kwamba kama wakimwambia basi hii pengine inaweza ikasaidia kumweka sawa, kwa sababu anaweza kugundua kwamba kidogo Chi ana matumaini au bado ana imani na yeye. Lakini je, taarifa hizi akizipata baba yake itakuwa, akizipata mama yake itakuwaje? Sasa tamuona Chi kama mtu wa ajabu. Hapo ndipo maswali yaliyopo mengi, ambapo kitu hicho ndicho kinachokwenda kutokea. Sasa tukiachana hayo, kuna issue nyingine pia ambayo imeweza kujiri hasa kwa upande wa ndugu zake na Tony, ambao ndugu zake waliamua kuelekea kwa mganga hasa Kuweza kuhakikisha wanamloga Tony. Lakini mganga mwenyewe cha ajabu ni kwamba jina la Tony halioni kabisa kwenye kitabu kile. Haoni kabisa kile akijaza ile jina linamuonyesha kwamba Tony ni marehemu, kitu ambacho kinaonyesha wasiwasi mkubwa na wazi kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida. Sasa hii itajidhihirishia pale ambapo dawa hiyo watakapokwenda kumwekea kwenye chakula Tony. Hapo ndipo atakapogundua kwamba hapa wamemchezea mchezo, na hapa sasa ndipo ambapo watamkasirisha. Rasmi ataanza kuwaonyesha adabu, atawaonyesha adabu kwamba kwa nini yeye ni mtu ambaye hataki kuambia au hataki, anajifanya kama mjinga tu, anawaacha wafaidi mali zake, lakini hataki kuonesha ile hisia zake au kitu chake kwamba yeye ni nani haswa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaonyesha wazi kwa namna nyingine au moja ni kwamba Tony anakwenda kukasirika vibaya sana. Sasa Tony kampeleka kwa mkuu wa chama ambaye ni Bailam. Kampeleka huko, Bailam anamkaribisha yule msanii na msanii anafurahia kweli kweli. Sasa sharti ambalo atapewa huyo msanii litakuwa sharti la ajabu sana ambalo ama hakika hautaamini. Ni noma noma. Sitaki kulizungumza sana ili kusudi kupoteza uhondo wa movie. Litakuwa ni balaa moja zito sana. Kwa sasa hivi pia Kaniki ni mtu ambaye anapitia changamoto kubwa sana kwa sasa. Tuliweza kumuona alienda kule kwenye chama, alinyweshwa damu ya mtu. Kwa yeye ni mara yake ya kwanza, kwa hivyo amejikuta akitaka hadi kutapika sana kwa sababu ya hali ambayo alikuwa akihisi au akiipitia. Hakika hili ni balaa kinoma noma. Sasa moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Sasa kitu anachokiwaza Clamvevo kwa sasa ni kuweza kuhakikisha anakamilisha mipango yake. Sasa hivi punde si punde dogo lake yule itabidi aje kumtafuta huku town, kitu ambacho kitaibua hisia nzito na mambo mengi kweli yatakayoendelea. Hii itaonyesha wazi kwamba kwa upande wa Clamvevo anakwenda kupitia wakati mgumu sana, na ni mtu ambaye hatokubali kufa this time, hawezi kukubali kitu hicho. Kwa hivyo nikualike tu endelea kufuatilia tamthilia hii. Kwa leo tulikuwa tunatazamia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumza uchambuzi, na leo niseme sina la ziada. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Clamvevo anaona kama wanamsumbua sana. Yaani ukweli ni kwamba huyu jamaa uwaga hana mzaha kabisa. Tunakumbushwa pale ambapo Mgaya alipopitia changamoto kama hiyo, lazima aliweza kuchukuliwa kirahisi sana. Kwa hivyo Clamvevo kama akileta masiala, basi kirahisi tu anachukuliwa mapema kabisa. Sasa je, itakuwaje? Tujikumbushe tu labda kwa wale ambao hawaelewi ni kwamba Clamvevo sheti alilopewa anatakiwa aweze kumbaka mama yake, yani aweze kufanya mapenzi na mama yake, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wake. Hapo awali mchungaji alikuwa ni kikwazo, lakini kwa sasa hivi bado mambo ni mazito, kila mipango anaipanga inavurugika. Sasa je, atafanikiwa?
Je, ni mpango gani alionao kwa sasa? Huenda hicho ni kitu ambacho unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike na nikuambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kupitia hili basi tuweze kuanza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, ungana na sisi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona ni kwamba rasmi walikuwa wameelekea kuweza kushiriki katika ibada yao na ibada hiyo huwa mara nyingi inakuwa ni ya uapisho. Maanake ukiona kuna ibada imefanyika, basi ujue kuna mtu mpya ambaye amekuja kujiunga. Sasa katika hii episode tuliweza kuona kwamba kuna namna ambavyo wasanii wamejiunga pia. Humo tumeona wakina Diamond Platnumz, lakini pia tumeweza kuona wakina Harmonize wote wapo humo kwenye hicho chama. Kwa hivyo yule msanii alipomwambia pale Tony akamwambia kwamba hata wasanii wakubwa wote wapo. Sasa katika hatua inayofuata ni kwamba huyo msanii atakapoenda kule atawakuta wale wasanii wakubwa kama wakina Diamond. Kwa hivyo atashangaa sana na kuweza kuona mbona haya, mbona kulikoni, mbona hivi tena. Kwa hivyo moja kati ya kitu ambacho kinachokwenda kutokea inayofuata. Sasa tuachane hiyo issue, tuzungumzie issue ya Chi ambayo kwa sasa ipo on trending na ipo moto kinoma noma. Kwa sasa hivi ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mapya kweli kweli kwa sasa, ambapo kwa sasa hivi tupata nafasi ya kuweza kumuona moja kwa moja huyu ambaye ni Chi ambaye kwa sasa hivi anapitia maisha magumu sana na changamoto kubwa sana, hasa katika swala zima lake la ndoa au swala zima la kimapenzi ambalo kwa sasa imekuwa ni changamoto kwa namna ambavyo ukijaribu kuangalia jinsi mambo yanavyokwenda, ama hakika ni balaa zito kinoma noma kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Chi ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli sana, alikuwa anampenda kweli Kiulizo, lakini kwa sasa hivi ndoa aliyojiingiza, na sababu kubwa iliyosababisha aweze kuingia katika hii ndoa ni kwa sababu tu ya mambo ya kifedha, ambapo tunajua kabisa kwa upande wake binafsi swala zima linalomsumbua kwa sasa ni yeye kwa kujikuta mama yake shinikizo kubwa, lakini pia pesa. Alijua yani mambo aliyoyatarajia Chi hakujua kama angekuja kuwa hivi, kwa sababu ukweli ni kwamba ndoa sio tu pesa. Ndoa pia inahitaji amani na furaha, ndio kitu ambacho ni kikubwa. Sasa inakuwaje unaishi sehemu ambayo mtu ambaye unaishi naye hamna mahusiano mazuri na yeye? Yani mnaishi na mtu ambaye ukweli ni kwamba unapitia changamoto nyingi, lakini yeye hata ajali. Kuna vitu ambavyo unakuwa unavihitaji yeye hata hawazi. Kwa hivyo hiyo inapelekea moja kwa moja kuwepo na namna ambayo kwa upande wako binafsi unakuwa unaona kwamba hicho kitu sio kabisa na hakikubaliki. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, hasa kwa upande mzima wa Chi kwa namna ambayo anayopitia changamoto kubwa. Sasa je, wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiona kitu hiki kwamba je, binafsi kwa upande wako unaona haswa ni kitu gani ambacho Chi afanye? Na ikumbuke kuwa Chi alielekea kule hospitali kuweza kumuona na kweli kagundua Kiulizo hali yake ni mbaya, na ukijaribu kuangalia wale rafiki zake wamesema wasimwambie kwa sababu wakimwambia anaweza akajikuta akapitia hali ngumu. Lakini mimi na imani kwamba kama wakimwambia basi hii pengine inaweza ikasaidia kumweka sawa, kwa sababu anaweza kugundua kwamba kidogo Chi ana matumaini au bado ana imani na yeye. Lakini je, taarifa hizi akizipata baba yake itakuwa, akizipata mama yake itakuwaje? Sasa tamuona Chi kama mtu wa ajabu. Hapo ndipo maswali yaliyopo mengi, ambapo kitu hicho ndicho kinachokwenda kutokea. Sasa tukiachana hayo, kuna issue nyingine pia ambayo imeweza kujiri hasa kwa upande wa ndugu zake na Tony, ambao ndugu zake waliamua kuelekea kwa mganga hasa kuweza kuhakikisha wanamloga Tony. Lakini mganga mwenyewe cha ajabu ni kwamba jina la Tony halioni kabisa kwenye kitabu kile. Haoni kabisa kile akijaza ile jina linamuonyesha kwamba Tony ni marehemu, kitu ambacho kinaonyesha wasiwasi mkubwa na wazi kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida. Sasa hii itajidhihirishia pale ambapo dawa hiyo watakapokwenda kumwekea kwenye chakula Tony. Hapo ndipo atakapogundua kwamba hapa wamemchezea mchezo, na hapa sasa ndipo ambapo watamkasirisha. Rasmi ataanza kuwaonyesha adabu, atawaonyesha adabu kwamba kwa nini yeye ni mtu ambaye hataki kuambia au hataki, anajifanya kama mjinga tu, anawaacha wafaidi mali zake, lakini hataki kuonesha ile hisia zake au kitu chake kwamba yeye ni nani haswa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaonyesha wazi kwa namna nyingine au moja ni kwamba Tony anakwenda kukasirika vibaya sana.
Sasa Tony kampeleka kwa mkuu wa chama ambaye ni Bailam. Kampeleka huko, Bailam anamkaribisha yule msanii na msanii anafurahia kweli kweli. Sasa sharti ambalo atapewa huyo msanii litakuwa sharti la ajabu sana ambalo ama hakika hautaamini, ni noma noma. Sitaki kulizungumza sana ili kusudi kupoteza uhondo wa movie. Litakuwa ni balaa moja zito sana. Kwa sasa hivi pia Kaniki ni mtu ambaye anapitia changamoto kubwa sana kwa sasa. Tuliweza kumuona alienda kule kwenye chama, alinyweshwa damu ya mtu. Kwa yeye ni mara yake ya kwanza, kwa hivyo amejikuta akitaka hadi kutapika sana kwa sababu ya hali ambayo alikuwa akihisi au akiipitia. Hakika hili ni balaa kinoma noma. Sasa moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Sasa kitu anachokiwaza Clamvevo kwa sasa ni kuweza kuhakikisha anakamilisha mipango yake. Sasa hivi punde si punde dogo lake yule itabidi aje kumtafuta huku town, kitu ambacho kitaibua hisia nzito na mambo mengi kweli yatakayoendelea. Hii itaonyesha wazi kwamba kwa upande wa Clamvevo anakwenda kupitia wakati mgumu sana, na ni mtu ambaye hatakubali kufa this time, hawezi kukubali kitu hicho. Kwa hivyo nikualike tu endelea kufuatilia tamthilia hii. Kwa leo tulikuwa tunatazamia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumza uchambuzi, na leo niseme sina la ziada. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Clamvevo anaona kama wanamsumbua sana. Yaani ukweli ni kwamba huyu jamaa huwaga hana mzaha kabisa. Tunakumbushwa pale ambapo Mgaya alipopitia changamoto kama hiyo, lazima aliweza kuchukuliwa kirahisi sana. Kwa hivyo Clamvevo kama akileta masiala, basi kirahisi tu anachukuliwa mapema kabisa. Sasa je, itakuwaje? Tujikumbushe tu labda kwa wale ambao hawaelewi ni kwamba Clamvevo sheti alilopewa anatakiwa aweze kumbaka mama yake, yani aweze kufanya mapenzi na mama yake, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wake. Hapo awali mchungaji alikuwa ni kikwazo, lakini kwa sasa hivi bado mambo ni mazito, kila mipango anayoipanga inavurugika. Sasa je, atafanikiwa? Je, ni mpango gani alionao kwa sasa? Wewe ndio hicho ni kitu ambacho unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike na nikuambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kupitia hili basi tuweze kuanza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, ungana na sisi. Tukianza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona ni kwamba rasmi walikuwa wameelekea kuweza kushiriki katika ibada yao na ibada hiyo huwa mara nyingi inakuwa ni ya uapisho. Maanake ukiona kuna ibada imefanyika, basi ujue kuna mtu mpya ambaye amekuja kujiunga. Sasa katika hii episode tuliweza kuona kwamba kuna namna ambavyo wasanii wamejiunga pia. Humo tumeona wakina Diamond Platnumz, lakini pia tumeweza kuona wakina Harmonize wote wapo humo kwenye hicho chama. Kwa hivyo yule msanii alipomwambia pale Tony akamwambia kwamba hata wasanii wakubwa wote wapo. Sasa katika hatua inayofuata ni kwamba huyo msanii atakapoenda kule atawakuta wale wasanii wakubwa kama wakina Diamond. Kwa hivyo atashangaa sana na kuweza kuona mbona haya, mbona kulikoni, mbona hivi tena. Kwa hivyo moja kati ya kitu ambacho kinachokwenda kutokea inayofuata. Sasa tuachane hiyo issue, tuzungumzie issue ya Chi ambayo kwa sasa ipo on trending na ipo moto kinoma noma. Kwa sasa hivi ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mapya kweli kweli kwa sasa, ambapo kwa sasa hivi tupata nafasi ya kuweza kumuona moja kwa moja huyu ambaye ni Chi ambaye kwa sasa hivi anapitia maisha magumu sana na changamoto kubwa sana, hasa katika swala zima lake la ndoa au swala zima la kimapenzi ambalo kwa sasa imekuwa ni changamoto kwa namna ambavyo ukijaribu kuangalia jinsi mambo yanavyokwenda, ama hakika ni balaa zito kinoma noma kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Chi ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli sana, alikuwa anampenda kweli Kiulizo, lakini kwa sasa hivi ndoa aliyojiingiza, na sababu kubwa iliyosababisha aweze kuingia katika hii ndoa ni kwa sababu tu ya mambo ya kifedha, ambapo tunajua kabisa kwa upande wake binafsi swala zima linalomsumbua kwa sasa ni yeye kwa kujikuta mama yake shinikizo kubwa, lakini pia pesa. Alijua yani mambo aliyoyatarajia Chi hakujua kama angekuja kuwa hivi, kwa sababu ukweli ni kwamba ndoa sio tu pesa. Ndoa pia inahitaji amani na furaha, ndio kitu ambacho ni kikubwa. Sasa inakuwaje unaishi sehemu ambayo mtu ambaye unaishi naye hamna mahusiano mazuri na yeye? Yani mnaishi na mtu ambaye ukweli ni kwamba unapitia